Assalamu alaikum, hi guys, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika bajia za dengu kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda recipe yangu na mtaijaribu. Na mahitaji yetu, nimetumia pilipili moja, nimeikatakata pieces nikaiweka ndani. Nimetumia unga wa dengu kikombe kimoja. Hapo kando niko na pilipili boga ama pilipili hoho nimetumia moja. Dania nimeweka nusu, yani dania kiasi. Kwa jina lingine dania tunaita kotmiri. Alafu pia tuko na kitunguu maji nimeweka kimoja cha kiasi. Hapo nimeweka baking powder, nimeweka nusu kijiko. Na chumvi pia nimeweka kiasi. Na carrot tumetumia moja ya kiasi. Weka kila kitu katika bakuli lako ama chombo chako utakachotumia. Na kama hauna pilipili bofu ama pilipili hoho si lazima. Changanya kila kitu vizuri. Na hakikisha chumvi usiweke nyingi, weka tu kiasi. Na kama haupendi pilipili si lazima. Maji nimetumia glasi moja na si lazima glasi yote iishe, inaweza kuwa utatumia nusu. Kwa hivyo weka maji yako kidogo kidogo huku ukichanganya mchanganyiko wako vizuri, na hakikisha mchanganyiko wako usiwe mgumu wala usiwe mlaini sana. Manake ukiwa mgumu bajia zako zitakuwa ngumu, na ukiwa mlaini sana bajia zako itakuwa ngumu sana kushikana. Kwa hivyo hakikisha mchanganyiko wako uko katikati. Kama umeona ni mgumu, ongeza maji kama ninavyofanya hapo. Kama unataka bajia nyingi utaongeza kipimo hicho, utafanya mara mbili yake au mara tatu yake. Hakikisha kando umeshabandika mafuta yako na yamepata moto vizuri, kwa sababu ukiweka kabla mafuta kupata moto, bajia zako hazitaiva ndani, zitakuwa mbichi na raha ya bajia ziive. Mimi hapo nimetumia mkono kuweka bajia zangu, kwa hivyo kama maybe kutumia mkono itakuwa shida, unaweza kutumia kijiko. Mimi mkono ndio rahisi kwangu. Kama mnavyoona moto wangu sio mkali sana hapo, manake ingekuwa mkali bajia zingekuwa zimeungua zote. Geuza geuza bajia zako, na kuhusu shape msijali, muhimu ni ladha na utamu. Na pia usiziharakishe bajia zako, manake ukiziharakisha zitatoka mbichi, na usidanganyike na rangi ya nje. Zipatie muda vizuri ziive. Na geuza geuza hivyo ili kila pande ipate kuiva.
Bajia zangu mimi ziko tayari, nazitoa hapo kando. Hakikisha uko na sahani na umeweka tishu ama karatasi yoyote itakayoweza kunyonya mafuta yako. Na bajia zetu sasa zipo tayari kama mnavyoziona hapo. Unaweza kuzila asubuhi ama saa 10, itategemea we mwenyewe unapenda vipi. Mimi huwa nazipenda sana jioni jioni. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Thank you so much. Bye bye.